Anauliza swali Muislamu, Shekhe, nataka nijue nini maana ya hakika ya mtoto. Inafanyika wakati mtoto ana siku ngapi amezaliwa? Na kama mtu hakuipata muutoto ukubwani inaweza fanyika? Na kama inafanyika, sheria au nguzo zake ni zile zile au kuna zenye zinatolewa kutokana na gisi umeshakuwa? Je, kwa Rasuli ilifanyika? Ni jibu kwa dalili. Allah akuzidishie elimu yako, amin. Kwa dalili la yaani, hata kama ungeniomba dalili ningezitoa. Sasa umeniomba, itakuwaje sasa? Maana yake nafikiri nazimiminisha. Wala yunabbiuka mithlu khabir, atakufahamisha mtu mwenye kuwa na habari. Hakika ni nini? Ibn Qayyim al-Jawziyya rahmatullahi alayhi ana kitabu chake kimoja kizuri kabisa, alikitenga kwa sababu ya masala ya hakika tu, kashibisha humo. Mtu mwenye anataka kujua hakika kama hajakisoma hicho kitabu, mtu anataka kuzungumza masala ya hakika kama hajakisoma hicho kitabu, afunge mdomo wake asije kuvuruga, afunge mdomo wake asije kuvuruga. Amezungumza mambo mengi Ibn Qayyim Jawziyya rahmatullahi alayhi kuhusu hakika, lakini swali lako liko na vipengele, tuanze kuvichakachua vipengele vyako hivi. Hakika ni nini? Hicho kipengele cha kwanza. Hakika ni nini? Hakika kama jinsi ulama walivyoiarif ni kile kichinjwa kinachochinjwa kwa sababu ya mtoto kuzaliwa, ndio hakika. Yaani kichinjwa ambacho unamchinjia mtoto baada ya kuzaliwa. Ndio maana Imamu Nawawi akaweka wazi sana kwamba ukichinja hakika kabla mtoto hajazaliwa, hiyo sio hakika, haikubaliki. Hiyo hakika yako inakuwa haikubaliki. Sawa. Kwa hiyo tayari umejua kwa maneno mafupi hakika ni nini. Sawa. Kwa hiyo maneno mafupi umejua hakika ni nini. Swali lako lingine au kipengele katika swali lako inasema inafanyika mtoto ana siku ngapi? Hakika inafanyika mtoto yuko na siku ngapi? Inafanyika mtoto iko na siku 7. Hakika inafanyika mtoto yuko na siku 7. Mtume ndio amesema sallallahu alaihi wasallam. Tunaomba dalili, kullu ghulamin murtahan biaqiqatihi tudhbah anhu yawm as-sabi'. Kila mtoto ni mzigo, kila mtoto ni mzigo anao huyo mtoto, kuna mzigo anao juu ya kichwa chake maadamu hajafanyiwa aqiqa. Siku ya 7 afanyiwe aqiqa, siku ya 7 afanyiwe aqiqa. Sawa. Ibn Uthaymeen rahmatullahi alayhi, Allah mrehemu, alikuwa anasharehesha hii hadithi akasema haya maneno tunukuu kwa herufi zake, maana yako wazi sana katika kitabu chake, tutajua kukitaja hapo nyuma kikitajika. Anasema tudhbahu yaum sabiihi, mtoto achinjiwe hakika yake siku ya 7. Ay yusan an tudhbah fi al-yawm as-sabi', ni sunna siku ya 7. Fa idha wulida yawm as-sabt fatudhbah yawm al-jum'ah, yani qabla yawm al-wilada biyawm. Akizaliwa mtoto mfano Ijumaa mosi, basi hakika yake ifanyike Ijumaa, yani kabla ya ile siku ya kuzaliwa kwa siku moja. Hivyo ndio Ibn Uthaymeen amesema. Kwa hiyo sunna ni ile siku ya saba ndio hakika ifanyike. Na kuna baadhi ya ulama wanasema kwamba ile siku ya kuzaliwa isisabiliwe, anza kuhesabia kesho. Lakini kauli ya kwanza inaonekana kama iko sawa sawa, iko sawa. Kipengele kingine kwenye swali lako kasema inafanyika wakati mtoto ana siku ngapi amezaliwa, na kama mtu hakuipata utoto ukubwani inaweza fanyika, na kama inafanyika sheria au nguzo zake ni zile zile au kuna zenye zinatolewa kutokana na gisi umesha kuwa. Je, kwa Rasul ilifanyika? Ni jibu kwa dalili. Allah akuzidishie elimu ya amin. Je, mtu anaweza kaifanya hakika ashakuwa mkubwa? Na kama ndiyo, kuna vitu vinabadilika. Na kwa Rasuli imefanyika, kwa Rasuli imefanyika na kusudia nini? Unakusudia hakika yenyewe au unakusudia kufanyika hakika mtu iko mkubwa ifanyika wakati wa Mtume swalla sallam? Ukiwa unakusudia la kwanza, je, hakika imefanyika kwa Rasuli? Naam, imefanyika. Mtume amemfanyia hakika Hasan na Hussein wajukuu zake, ilifanyika. Bali acha kwa Rasuli, hata kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, ujingani wa Quraishi, Mtume alikutana wanafanya hakika, kwa sababu wao walikuwa wanafanya mambo ya wao ni wajukuu wa mitume, wajukuu wa Mtume Ismail, wajukuu wa Mtume Ibrahim, wamechukua huko. Mtu asiseme sasa washirikina walifanya hakika, mimi sifanya. Ilikuwa inafanyika ujingani. Kwa nini? Kwa sababu walirithi kwa Mtume Ibrahim na Mtume akaisapoti akaiendeleza. Ndo huyu Buraida anasema kunna fil jahiliyati idha wulida li ahadina ghulam dhabaha shaa, tulikuwa ujingani, mmoja wetu akipata mtoto anamchinjia kondoo au mbuzi, walutikha ra'suhu bidamiha, na ule mtoto anafika anapakwa kichwa chake damu za kile kichinjwa. Falamma jaa alislam, falamma jaa Allahu bilislam kunna nadhbahu shatan wa nalhaqu ra'sahu wa nulatikhuhu bizafaran. Uislamu ulipokuja, Allah tuletea Uislamu, tukawa tunamchinjia tu na tunanyoa nywele zake, akisha tunampaka ule mtoto kwenye kichwa chake za zafarani, hapana damu. Sawa. Kwa hiyo imefanyika, hadithi ziko nyingi, ziko nyingi, chungu mbovu. Mtume inatosha tu mtume kuamrisha, akasema ma'al ghulam aqiqa faahriqu anhu dama wa amitu anhu al-adha, mtoto afanyiwe aqiqa. Haya ni maneno ya Mtume swalla salam mengi, anahamasisha mtoto afanyiwe aqiqa, bali yeye mwenyewe akaweka kwenye kitendo. Ama kumfanyia aqiqa mtu ashakuwa mtu mkubwa. Kama unakusudia hilo lilikuwa na khilafu baina ya ulama, kumfanyia aqiqa mtu ashakuwa mkubwa. Je, limefanyika wakati wa Mtume swalla salam? Tunakwambia naam, mtu akiwa mkubwa ajifanyie aqiqa, sio vibaya kufanya aqiqa huko mtu mkubwa. Kwa nini? Kwa sababu ya hizi dalili mbili. Dalili ya kwanza, kuna ulama wanaona kama aqiqa ni wajib, na wengine wanasema kwamba ni suna ya mkazo isiachwe, na ndio wengi, na ndio jumhuri nasema kama ni suna ya mkazo. Sawa. Kwa hiyo wale waliosema kama ni wajib, maana yake ukiacha unapata dhambi, na ndio maana ikanukuliwa kwa Hasan al-Basri, huyu ni tabi'i mwema, amenukuu maneno yake al-Imam Ibn Qayyim kwenye kitabu chake tulichokitaja Tuhfatu al-Mawlud bi ahkam al-Mawlud, Tuhfatu al-Mawdud bi ahkam al-Mawlud. Huenda tujataja kitabu jina, ndio hilo jina. Amezungumzia masala akanukuu kwa Hasan al-Basri. Anasema je Hasan al-Basri? Anasema Ibn Qayyim, wa kana al-Hasan al-Basri yadhhab ila annaha wajib an al-ghulam yawma sabi'ihi fa in lam ya'uq anhu aq an nafsihi. Hasan al-Basri katika wanafunzi wa maswahaba anasema ni wajibu kichinjo cha hakika kwa mtoto siku ya saba, na kama siku ya saba haikuwezekana, basi utajifanyia wewe hakika, utajichinjia. Na Al-Layth bin Sa'd anasema yauq anil maulud ayyama sabi'ihi, mchinjie mtoto siku ya saba yake, fi ayha sha'u fa in lam yatahayya lahum al-aqiqa fi sabi'i fala ba's an yauq anhu ba'da dhalik. Na ikiwa kama hamkuweza siku ile ya saba, unaweza mkafanya hakika baada ya hapo. Kwa hiyo ni hoja ya kwanza, ni jambo ambalo kuna baadhi ya ulama wanasema ni wajibu, na wajibu haiachwi hivi hivi. Na ukiona maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam utaona kama hakika haiachwi. Mfano tuchukue hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume anasema hivi sallallahu alaihi wasallam, kullu ghulamin rahin biaqiqatihi, kila mtoto ana mzigo, manake kuna dosari kama hajafanyiwa hakika. Sawa, ulama wakafasiri hadithi, Mtume ashaweka dosari kama kufanyiwa hakika. Sikia sasa ulama kisa walivyoifasiri, wakasema la yanbaghi limuslim at-tafrit fiha. Hii hadithi inaonyesha kwamba haifai Muislam kupuuza jambo la hakika. Kisha wakaanza sasa kuifasiri hadithi, maana yake nini? Tafsiri ya kwanza, innahu idha lam yauq anhu wa mata tiflan munia min ash-shafa'a li abawayhi, kama hukumfanyia haqiqa akafa angaliki mdogo, hata kuponya baba yake siku ya kiyama, kwa sababu mtoto akifa ni ukimpoteza mtoto angali mdogo atakuponya mzazi wake, lakini kama hukumfanyia haqiqa hakuponyi. Tafsiri ya kwanza. Tafsiri ya pili, inna al-aqiqa sabab litakhlis alwalad min ash-shaytan wa himayatihi minhu وقد يفوت الولد خير بسبب تفريط الأبوين. Aqiqa ni sababu ya kumkinga mtoto na mashaitani na kumlinda. Manake mtu kama ukufanyiwa aqiqa bado mashaitani yuko pamoja nawe. Ushakuwa mkubwa basi mashaitani ni mtoto tu, hata mtu mkubwa mashaitani yako pamoja naye. Ndio maana unakutana watu wengi wanasibiwa na majini, yanapanda na nini, hakufanyiwa hakika ajifanyie. Kwa hiyo kauli ya kusema kwamba hakika mtu anaweza kaifanya hata baada ya hapo, hata mkubwa, ndio kauli inadhihirika na nguvu. Lijnatu Daima inasema hivi, yani maana baraza kuu la mashekhe wa Saudia wanasema al-aqiqa sunnatun muakkada, al-aqiqa sunnatun muakkada, aqiqa ni sunna imekaziwa. Anil ghulami shatani, mtoto wa kiume mbuzi mbili. Kando anasema maneno chini nakusudia ni hapa, watudhbah yauma as-sabi', siku ya saba mtoto amezaliwa. Wa idha akhara an as-sabi' jaza dhabhuha fi ay waqt wala ya'tham fi ta'khiriha wal afdal taqdimuha ma amkan.
Na kama haukuweza kuchinja siku ya saba, unaweza ukachinja kwenye wakati wowote baada ya siku ya saba, wakati wowote atanisha kuwa mtu mkubwa, wala hakuna tatizo, haupati dhambi. Lakini bora ni kuharakisha. Kwa Mtume kusema siku ya saba haina maana kwamba ni ile siku ya saba. Ndio maana jumhuru ulama wanaona kwamba unaweza kumfanyia hata siku ya kwanza, amezaliwa leo unamfanyia kesho, inawezekana. Jumhuru ulama wanaona hivyo. Kwa hiyo Mtume kusema siku ya saba hakumaanisha ni hii siku ya saba. Unaweza kufanya kabla au baada. Unaweza kufanya kabla au baada. Na pako hadithi ya Aisha lakini dhaifu, nasema kama ukuweza siku ya saba chukua siku ya 14, kama ukuweza siku ya 14 fanya siku ya 21. Hiyo hadithi ni dhaifu, lakini hakika haikubanwa, imeachwa wazi. Lakini gisi yani, ikiwa siku ya saba ndio bora zaidi, na gisi mtu angaliki mdogo ndio bora zaidi, lakini baada ya hapo inakubalika. Wallahu alam.